Kwa ujumla ninachoweza kuwazungumzieni nyie ni kwamba NHIF ni mkombozi wa afya wa Tanzania. Uwepo wenu umetusaidia sana, na kwa kiasi kikubwa Watanzania tupo hali tofauti, kwenye hali nzuri na hali za chini ambao ni wengi. Kwa hiyo uwepo wenu na package zenu zimekuwa ni package ambazo ni za kutukomboa katika masuala ya tiba ya afya. Wito tunaotoa ni kwamba kila mtu ajitahidi kujiandaa na kitu kama hiki cha bima ya afya, kwa sababu kama walivyosema, tatizo la ugonjwa halina taarifa ya awali kumjulisha mtu kwamba siku fulani utaumwa. Linaweza likatokea ghafla, na hata yale ambayo yanatokea taratibu kujionyesha kwamba utaumwa, lakini kuna mambo ya ajali yanaweza yakatokea ambayo ni ya ghafla zaidi. Kwa hivyo ni vizuri kujiandaa kwa bima, na mimi kama kiongozi wa dini ya Kiislamu ni watoe hofu waumini wa dini ya Kiislamu kwamba jambo hili halina shida katika mafundisho ya dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ina miongozo mingi katika mambo yake, na mengine mtu akiyafanya na kwa nje ya ibada, lakini bima hii ya afya haina shida yoyote, ni kitu sahihi, na nawaasa waumini wangu wa dini ya Kiislamu na Watanzania wenzangu wote kwa ujumla kwamba tujiunge na bima ya afya. Ni maandalizi mazuri ya mtihani wowote ambao unaweza ukatutokea katika masuala ya ugonjwa. Kwa hiyo unakuwa na kitu cha kuweza kukusaidia. Unaweza ukapata tatizo wakati huna chochote mfukoni, kwa hiyo tatizo linakuwa ni maradufu, linakuwa kubwa sana. Huo ndio ushauri wangu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.